Kiukweli kiongozi, sitoweza.
Sasa nikwambie, ni mguu wako mguu wangu, tunaenda kituo cha polisi.
Kiukweli sitoweza.
Nimekwambiaje? Mguu wako mguu wangu mpaka kituo cha polisi. Hey, kijana, kijana. Unanikumbuka?
Hapana, sikukumbuki.
Wewe unikumbuki mimi?
Sikukumbuki.
Wewe si unaitwa Duke wewe?
Hapana, mimi siitwi Duke, naitwa Agustino.
Wewe unaitwa Duke. Ulikuja nyumbani kwangu na Vai, ukaja ukamlengesha Kase pale, mkaiba vitu vyangu, sio wewe?
Hapana, sio mimi kiongozi, itakuwa labda umenifananisha.
Okay, sawa. Inawezekana nimekufananisha. Sasa nilikuwa nina ombi kwako. Naomba ni mguu wako mguu wangu twende kituo cha polisi.
Sasa kituo cha polisi nikafate nini?
Kwani wewe unaogopa nini? Si umesema sio wewe?
So mimi lazima nijue saa kituo cha polisi naenda kufanya nini mimi.
Nilibiwa na kijana anaitwa Duke. Anafanana na wewe. Twende ukasaidie kujaza maelezo pale kituo cha polisi, kama sio wewe ni sikubuguzi.
Hapana kiongozi, siwezi nikafanya mambo kama hayo. Kwa kuwa sasa hivi na haraka zangu naelekea hapo kuchukua dewaka pikipiki, nilitamani kweli tujumuike tuongozane hadi kituo cha polisi ukathibitishe sio mimi.
Sasa mbona unaonekana kama una hofu? Kama sio wewe unaogopa kitu gani?
Sina hofu kiongozi. Tatizo hapo jamaa wangu wa bodaboda akanipigia nikachukue dewaka nikafanye kazi.
Kwenye hiyo kazi yako ya bodaboda unaingiza bei gani?
Inategemea, ila hesabu ya bosi ni kama kawaida yake ni shilingi 10,000. Lakini mwenyewe nikikomaa nikipambana naweza nikapata 25,000 nikaendelea kufanya mambo yangu mengine.
Sawa. Naomba kununua muda wako. Mimi nitakupa 100,000. Kwa muda nitakuusumbua mpaka kituo cha polisi. Ni chapu tu unajaza pale tunaondoka.
Kiukweli kiongozi, sitoweza.
Sasa nikwambie, ni mguu wako mguu wangu, tunaenda kituo cha polisi.
Kiukweli sitoweza.
Nimekwambiaje? Mguu wako mguu wangu mpaka kituo cha polisi.
Mambo safi mzima.
Poa, vipi? Mzima.
Jana nimekuja hapa sijakukuta.
Jana sikulala nyumbani.
Ulienda kwa mchepukoni?
Hapana bwana. Mamangu mdogo anaumwa.
Anaumwa nini?
Malaria tu.
Hospitali umempeleka?
Shampeleka.
Pole.
Asante, shapoa.
Vipi vile vitu vyenu mlivipata?
Vitu vyangu sijavipata, ila muhusika nishampata.
Kumbe jambo nzuri. Ila ulivyokataa kwenda kwa mchungaji, ilibidi mimi mwenyewe niende. Kwa tulifunga na kuomba, mchungaji mwenyewe kaniambia nisiwe na wasiwasi, kwa vitu vyenu vitarudi. Kwa nimefurahi unavyoniambia kuwa mmeshampata mhusika mwenyewe.
Kase nilimpata na saizi ninavyoongea yupo mikononi kwa polisi.
Basi sawa.
Naambia jana ulikuja nyumbani, kuna shida gani labda?
Nikuja tu kukusalimia. Tunaelewa tena siku ngapi hizi zimepita hata sijakuona.
Sawa, nashukuru.
Haya, poa.
Acha niingie zangu ndani maana ndo nimetoka kurudi saizi.
Haina shida, mimi mwenyewe naenda dukani huko.
Ah, poa mwana.
Haya, umsalimie shemeji.
Ah, sawa.
Haya.
Kwa makini, usinione hivi ukadhani nimelala. Si tuliosoma Cuba tulali kizembe. Nakwambia.
Niambie.
Poa, vipi mgonjwa?
Hajambo.
Ajambo. Leo nimepata shida. Hamna kitu kigumu kama kumruhusu mkeo anaaga, sijui anaenda kulala nje, hata kama kwa mgonjwa unakuwa kama na mashaka hivi, anaweza katoroka usiku.
Watu wamefikia stage hiyo, hauniamini?
Ah, nani abiria, chunga mzigo wako. Wasiwasi ndo akili mjini hapa.
Hapana bwana.
Kwa afadhali eh?
Sasa hivi afadhali.
Wewe una mafua na mimi nina mafua.
Wewe ndio unaambukiza.
Na mimi sinianza tangu usiku wa jana. Sijui kama nilikuambukizeje wakati wewe umelala huko mimi huko.
Niambie lakini zako.
Safi ah. Nilikuwa na ubuyu. Hey, nimeamini kweli mke na mume huwa ni wambea. Unadhani? Ah. Yaani ukiona mke na mume sio wambea hawana upendo.
Hebu niambie kwanza.
Ah. Jana wakati natoka Amisha, si nikakutana na Duke.
Duke.
Nimekutana na Duke nikamtuliza, "Wewe kijana wewe simama hapo." Kasimama. Nikamwambia vipi poa, unanikumbuka? Sikukumbuki eti anafanya anijui mimi. Nikamwambia si Duke wewe, mimi sio Duke, mimi sijui Asumani, sijui nitajie jina gani. Sasa pale hata kukumbuka siwezi kukumbuka sababu yani kichwa kilikuwa cha moto kweli. Nikamwambia si uliiba nyumbani kwangu? Ah, mimi sijaiba, umenifananisha. Nikamwambia sasa sikiliza. Sawa nimekufananisha. Ili nisikusumbue twende polisi ukajaze maelezo kwa sababu mimi niliibiwa na mtu kama wewe. Twende ili mimi nisikusumbue. Ah, mimi siwezi kwenda, sijui nina ratiba zangu naenda kujitafutia riziki. Gharama bei gani kwa siku naingiza bei gani? Oh, hamna kama 40,000. Nikamwambia mimi nitakupa laki kwa usumbufu tu. Twende mara moja tu kana nini. Ah, mimi siendi, siendi. Nikamwambia tutaenda. Ah, mimi siendi. Nikamwambia tutaenda. Namshika akaniponyoka anza kukimbia. Ndugu yangu nimetoka kazini nimevaa nimeulamba, si nikaanza kumkimbiza mtaani.
Mume wangu umemfananisha.
Siwezi kumfananisha ni yeye. Na mimi nilichoamua nikasema huyu mimi nimepitia JKT, simkimbizi kwa makelele. Kimya kimya. Nimemfukuza kweli kweli, ulimi huu umemtoka. Sema tu kuna sehemu akanipigia, yani sijui alinipoteaje. Si unajua hawezi wanafunga ilizi humu sehemu za siri. Kwa hiyo kuna sehemu sijui kapita pita hivi nikashangaa, angalia kushoto kulia simuoni. Ah, sema kanikuta nilikuwa sijawasiliana na babu yangu muda. Yaani pale alipoyayuka tu alipopiga ile kona, mimi ningeyayuka tungeenda kuonana. Yaani kule anapoyayukia anatokea na anapoenda kutokea vup. Na mimi huyu hapa. Hey bro vipi? Naambia safi sasa hizi. Ndio angejua mimi nani. Sijui atazimia au atafanyaje, namchukua yule nampeleka zangu kituoni.
Haya bwana. Unajua kufurahisha watu. Ila Banasli, hivi umemwangalia yule kaka ni yeye kabisa? Hivi umemkumbuka vizuri? Maana kumbuka ulimwona siku moja tu.
Ah. Ni yeye, ni yeye, ni yeye. Ongea yake, kila kitu ni yeye, mrefu vile.
Basi atakuwa yeye kabadilisha tu jina.
Ya ndio hivyo. Nani nasi yuko ndani huko nimwacha acheze game. Nenda kamwangalia.
Sawa.
Kakumisi.
Wacha. Jana tu. Twende wote basi, nimekumisa. Au bado unapumzika zako?
Ah, acha sasa. Nishatolewa upepo na Duke huko nimechoka. Nitakuchafua tu bure.
Acha mambo yako.
Shem. Wow. Mama Mponji, naona umependeza. Za masiku.
Salama tu.
Uko poa?
Niko poa.
Nini sasa? Mbona unakuwa mkali hivi?
Eh?
Unataka kunishika wewe kama nani?
Sasa yani wewe unatakaje yani labda nisikushike kwa nini?
Mimi si shemeji yako ah?
Mavazi yako tu. Hebu achana na mambo. Shemeji, kweli ungekuwa unajiheshimu unavaa mavazi haya? Eh? Sio mimi tu, hata mtu mwingine yoyote anaweza kukutongoza kwa mavazi yako tu. Haujiheshimu
Mavazi yangu amefanyaje?
kwa sababu mavazi yako tu yenyewe ndio ananisawishi mimi kufanya hivi.
Eti mavazi yako tu yenyewe yanakusababisha kufanya hivyo. Hizo ni tamaa, sio mavazi wala nini, hizo ni tamaa. Umenielewa eh? Na unajua fika mimi ni mke wa mtu.
Sawa, naelewa mke wa mtu, lakini na mimi pia nielewe vile vile. Kwani unataka kunielewa?
Shem. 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 Naomba tuheshimiane. Naomba tuheshimiane. Umenielewa eh? Mambo yako ya kipuuzi mimi siyataki.
Nisikilize nikwambie, labda ungejiheshimu wewe ndo na mimi ningeweza kujiheshimu, lakini wewe hutaki kujiheshimu, na ndio maana hata mimi siwezi kukuletea heshima. Sijui umenielewa?
Hivi unataka nikuheshimu kivipi wewe? Yaani unataka nikuheshimu mimi kivipi? Yaani nikuheshimu kivipi? Hivi una akili timamu kweli wewe? Zimetimia humo kichwani? Mimi si mke wa rafiki yako kabisa wewe.
Na akili timamu tena zimetimia haswa, labda wewe ndo hauna akili timamu. Nisikilize nikwambie kitu. Kama ungekuwa na akili timamu na zimetimia, basi usingevaa mavazi haya na kutuonyesha sisi huku mitaani. Mavazi haya ilitakiwa umvalie mumeo ukiwa kitandani. Umenielewa?
Hivi una matatizo eh? Hivi Shem, nishai kuvunjia heshima hata siku moja wewe?
Ndio kama hivyo unanivunjia heshima.
Achana na mimi Shem. Achana na mimi. Mau, naomba unikome, umenielewa eh? Mau, una shida gani wewe? Mau, iwe mwanzo na mwisho leo. Sitaki nikuone hata hiyo sura yako. Nyumbani kwangu sitaki nikuone. Baba Nasri anaibaka! Baba Nasri!
Vipi, mbona umefunga mlango tena?
Yaani mume wangu, wewe acha tu. Yaani Mau alichonifanyia mume wangu.
Eh?
Mimi sijui hata ana shida gani mume wangu. Kwa sababu mimi natoka zangu hapa naenda zangu kazini ananiita. Mimi nikajua anaongea kitu cha maana. Eti ananiambia bado ananipenda.
Hivi mama ananitafuta nini mimi? Eh? Hivi ananitafuta nini? Anataka nije nifanye kitu nije nifungwe? Eh?
Mimi hata sijui. Maana kanifukuzia mpaka hapo getini. Mpaka nataka kuingia ndani.
Hivi yule jamaa mimi ananitaka nini?
Mimi sijui. Alitaka kunibaka.
Anataka kukubaka?
Ndio.
Yaani kivipi? Yaani amechanganyikiwa au?
Mimi natoka zangu hapa naenda zangu kazini. Ananiita Shem Shem, nikasimama. Kusimama ananiambia eti nguo zangu mimi zinatamanisha. Kanifukuzia mpaka hapo kwenye geti. Kiukweli mimi sijapenda.
Na angekubaka tu.
Mungu nasema
Hivyo nimekununulia mabaya, sijui nguo za kujistiri ngapi. Kwa nini unang'ang'ania maisha haya? Eh? Wewe mke wa mtu, kwa nini unang'ang'ania maisha hayo? Hivi unamuonyesha nani hivi? Wewe unadhani mimi napenda hivi yani hivi? Eh? Mara ngapi nakwambia mpaka nimeamua tu kunyamaza. Hivi wewe Manasi hivi ndio nini hivi? Hivi unaweza kutembea mbele za watu umevaa hivi kweli? Eh? Mara ngapi napiga kelele na wewe Mama Nasiri, badilisha mavazi yako. Unielewe? Hata kama uliyazoea maisha hayo, unapoingia maisha mengine una adapti. Kwani kwenu haijaandikwa mwili ni hekalu la Roho Mtakatifu? Hivi hivi ndio hekalu la Roho Mtakatifu hivi. Eh?
Ni heri hata mwanamke ambaye hajaolewa avae hivi, niseme anavaa hivi anatafuta bwana. Haya, wewe uliolewa unavaa hivi unatafuta nini?
Hapana mume wangu, mimi sikuwa na nia yoyote. Mimi navaa tu.
Nimekununulia mabaya kibao, mabaibui kibao humu ndani. Unashindwa kuvaa kujistiri. Unang'ang'ania hivi kujionyesha hivi namna hii, kifua hivi hivi, angalia. Eh? Hivi watu wengine wasikutamani kweli? Hivi unatakiwa univalie mume wako chumbani. Jistiri mtoto wa kike, yani jistiri. Kwani wewe ushaolewa? Unataka mtu aone hivi ili iweje yani? Eh?
Mimi sikuvaa nguo kwa nia mbaya.
Basi badilika na watakubaka mwaka huu. Huo ni ujinga, siwezi kutetea. Jistiri uone kama watu watakusumbua. Utabakwa kweli. Mbavu. Ah, baba.
Ah, vipi Mponji?
Poa poa, sunge pitiliza tu ndani hapa.
Ah, nataka niwahi nikatoe nguo, si unajua hali ya hewa.
Ya kweli. Ah bwana. Nilikuwa Makongo juu kwa jamaa yangu mmoja hivi. Kwenye pita pita zangu nikakutana na Duke.
Duke.
Ya, nilikutana naye Duke. Duke ni kati ya vijana waliokuja kuiba pa kwangu. Ni huyo mrefu sasa anayesema Kasi.
Duke.
Yeah. Nilikutana naye nikapambana sana ili niweze kumpeleka hata kituo cha polisi cha jirani pale, lakini akanikimbia.
Sasa tungejaribu kufanyia uchunguzi maeneo hayo hapo ulipomuona hapo, ili tuangalie kama tunaweza tukampata.
Sawa sawa.
Maana najua maeneo ambayo ulimuona kama ndo nyumbani, tukienda kupeleleza kile kitaa tutampata tu.
Lakini kuna kitu najaribu kukiwaza. Naona kama Kasi anateseka peke yake afu issue sio peke yake. Nimepata taarifa kule bibi yake anaumwa sana. Ni shauri. Nilikuwa nataka kama niachilie tu kwa sababu uthibitisho unaonyesha Vai kahusika. Simuona anavyokwepa kwepa hivyo. Nimwachie tu aende, niachie nishukuru kwa sababu shida yangu ilikuwa zaidi kuna mafaili fulani hivi. Nayo mafaili nishayapata. Kule ofisini kuna sehemu yalihifadhiwa. Na kuhusu hela sidhani kama tutapata. Naona kama huyu aachiliwe tu. Aende huko kwa bibi yake alafu basi tu, yani maisha mengine yaendelee.
Kwa unataka kumaanisha yani unataka kuwasamehe yani kuwaacha.
Ya, nimewaza hivyo. Ningewapata wote vupu. Sawa, lakini naona anateseka peke yake. Kuna Vai, kuna hao wenzie wawili. Kama yule Duke sidhani tena kama tutampata tena maeneo yale. Kama yeye tumwachilie tu. Alafu Vai sasa atakapotokea tutaangalia cha kufanya.
Unajua Mponji, wewe ndo mwenye uamuzi wa mwisho. Kama umeamua hili swala kuliachilia, sisi tunakusikiliza wewe.
Ya. Nimeamua tu niachilie maisha mengine yaende. Nimefikiria vitu vingi sana.
Ila kweli ukijifikiria, Kasi angekuwa kweli kafanya ule uamuzi yeye mwenyewe kalizia, asingesubutu kurudi hapa. Lakini mpaka anachukua uamuzi wa kurudi tena hapa na anajua kabisa amefanya makosa, mimi nafikiri wenzie ndo alimshawishi sana.
Ngozi ndo mla nyama. Kasi amekuwa mkutwa tu na ngozi. Nyama wamekula watu wengine. Kwa mimi naona acha nimwachilie tu. Mtu anayeniumiza zaidi ni Vai. Shukrani ya punda kwake imekuwa mateke. Kwa huyu asiendelee kuteseka wakati yeye mwenyewe ndo kwanza Ameshawishiwa. Nilikuwa napenda achiliwe aende, alafu mimi nimeamua kumwachia Mungu. Mungu atadili nao mwenyewe.
Basi sawa, mimi nimekuelewa kwa sababu uamuzi mkubwa upo kwako. Kama umeamua kusamehe, sawa, sisi tutapinga. Kikubwa tu ufike pale ofisini ili tufute ile faili.
Sawa, nitakuja pale.
Basi sawa, mimi ngoja nikuache, nataka niwahi kwanza nyumbani.
Okay. Karibu bwana pale.
Poa, msalimie shemeji.
Zimefika.
Be. Vipi, mbona shati mkononi?
Nimetoa hapo. Nimekutana na Ima. Nimwambia amwachilie Kase, nimemsamehe.
Biba Nasri, amwachilie Kase. Wewe ndio kwa hutaki kabisa.
Nimeamua tu kumsamehe.
Kabisa umemsamehe. Mimi hata siamini kiukweli. Ulivyokuwa na hasira naye mume wangu kabisa. Kutoka moyoni.
Ujue natakaje? Nataka wahusika wenyewe. Kase alikuwa kama chambo tu kwenye ndoano.
Umemsamehe. Wewe kabisa Baba Nasri umemsamehe kabisa Kase.
Ya, nimeamua kumwachilia. Ingawa ndani ya kumwachilia kwangu nyuma yake kuna jambo.
Jambo gani?
Nadhani nikimwachilia Kase itakuwa rahisi sana kuwapata watu wengine.
Biba Nasri, kwa kumwachilia Kase unafikiri hao wengine watajileta kweli?
Kama wao walimtumia Kase kama chambo kwa ajili ya kuiba vitu vyetu, na mimi namtumia Kase kama chambo kwa ajili ya kuwapata wao. Nimwambia Ima amwachie na sijamwambia chochote. Kwa hiyo nimemwachilia, wao watajua nimeyasahau, sio anajua kama Vai ananijua moyo wangu, anajua yule akisamea amesamee, kwa sababu naamini kwa namna moja ama nyingine inawezekana wakawasiliana. Kwambia bwana Mponje amesamee nini? Hata Vai huyu anayetuzunguka zunguka sielewi, baada ya kuja atuthibitishie tujue vipi, naona na jina nini nani, itakuwa rahisi kumpata. Ajua akashasamee. Anaweza kashangaa hata mwingine kama iwe Vai Mama Shadi akaja akaomba msamaha, akajua tumesamee, kumbe nataka niwapate kiurahisi, yani sitaki kutumia nguvu kwa sababu naona hii jambo ili tutaendelea kuhangaika we, ikawa mlolongo mrefu kuwapata.
Baba Nasri bwana, uko vizuri kwa kuplani vitu siku hizi.
Mimi ni master planning.
Nakujua kama kawaida yako.
Hakuna gani linaloshindikana kwa plani zangu. Yaani kila nikichora mchoro mule mule wote waona majibu yake. Atapatikana sijui huyo Vai, sijui kama ni Mama Shadi hayumo, huyo sijui ndo Duke, sijui na huyo mwingine, wote tunawakomba komba.
Sawa.
Badili
Baba Nasri, mimi hata sijielewi elewi hapa nilipo.
kivipi?
Naona siku zinaenda tu, tarehe zinasogea.
Usiniambie mambo hayo. Hebu tuone. Kwani ukilima unafanyaje? Si unategemea kuvuna? Kwa hiyo usiniambie.
Kweli?
Habari njema hizi.
Bwana.
Manasili, mbona mkaka tena? Sasa hivi nataka mdada, mimi napenda mdada mkaka. Mdada mkaka. Usi mkaka.
Sasa Mungu, hapo unapoweka mkono wako unajuaje kama msichana au wa kiume?
Huyu sijui tutamuita Abdala mkaka huyu.
Baba Nasri, wala wasichana.
Acha niende zangu ndani.